Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na tayari katika video iliyopita tuliweza kujifunza jinsi gani ya kuopen file katika program zetu. So katika video hii ya leo tutakwenda kuona namna gani ya kuandika data ama kuhifadhi data katika hizo faili ambazo tutakuwa tunazitengeneza. So hadi kuweza kufika hapa katika video hii ya leo tumeshafanya kazi na Python library function tofauti tofauti huko nyuma, na vile vile tayari tumeshajifunza jinsi ya kuandika function za kwetu wenyewe. Nadhani tuliweza kuona katika mada ile ya function katika video mbili tatu zilizopita huko nyuma. Sasa leo katika video hii ninakusogezea aina nyingine ya function ambayo hujulikana kama ni method. Method ni function inayotokana na object na huweza kufanya operation tofauti tofauti kwa kutumia hiyo object. Pale tu ambapo umetengeneza ama kufungua file, unatumia method ya object ya faili hiyo kuweza kufanya operation katika hiyo file. Operation zenyewe mfano kuandika, kusoma kilichomo ndani ya hiyo file na operation nyingine nyingi tu. Sasa kwa mfano file object huwa na method inayoitwa write, ambayo method hii inaweza kutumika kuandika data katika hiyo file ambayo tunahitaji kwenda kuhifadhia data zetu. Na hii ndio general format ambayo nitakuandikia hapa ya jinsi ambavyo hiyo method ya write inavyoandikwa na kuweza kutumika. Kwa mfano file kama hii hapa ambayo tupo nayo hapa, sales_file variable yetu, tukaweka function yetu ya open, tukapata file ambayo inaitwa sales.txt. Hii inatokana na ile video iliyopita. So nadhani sote tunaelewa mstari huu ulikuwa unafanya kazi gani mwanzo hadi mwisho. So hii method ya write inavyoandikwa, unaanza mfano na ile variable ambayo ina reference hiyo object yako, ambayo hapa katika mfano huu ni hii sales_file, then dot write, then humu ndani inafuata argument, let's say string, kile ambacho utakwenda kukiingiza ndani ya hiyo file. So hapa ili tuweze kuelewana vizuri, wacha nifanye hivi, wacha ni comment hizi, tutengeneze kitu kipya, yani tuanze mwanzo kile ambacho tumekifanya katika video iliyopita kuweza kutengeneza file na baadaye kuweza kuandika ndani ya file yetu. So acha ni comment hapa kama hivi, then sasa ukiangalia hapa sasa hivi katika folder yangu hii ya file nipo na faili moja hii ya sales.txt, ukiachilia hii ya py huko. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya, tujalie kuwa tupo na variable ambayo ni ya customer_file, itakuwa ina reference file object na file ipo wazi kuweza kuandika kwa kupitia modi hii ya W. Tunafahamu hizi modi W na A ndizo ambazo tunatumia kuweza kuandika ndani ya faili yetu. Hii ya R just tunaenda kuread tu kile kilichomo ndani ya faili yetu, hatuna uwezo wa kubadilisha. So tutatumia modi hii ya W katika huu mfano ambao nitakuonesha hapa muda sio mrefu nitauandika, na kile ambacho kitaandikwa tutaweka string katika hiyo function ama method yetu ya write, tutapitisha string ambayo itahifadhiwa katika file. Wacha tuweze kuona hapa. So tutaanza kwa kutengeneza variable yetu ya customer underscore let's say file sawa sawa, tunaenda kutengeneza kwanza hiyo file yetu. So customer underscore file, kisha function yetu ya open inafuata, tunafungua parenthesis zetu. Ndani ya parenthesis humu, wacha tu copy tu hii hapa path yetu, kwa sababu tunahitaji kwenda kuhifadhi pale pale katika folder ile ya file. So nitapaste humu, lakini jina nitabadilisha hapa la file yetu na tuiite file yetu kama ni customer, simple kama hivi .txt. Okay, customers.txt, then mode yetu ni w. Okay, so hapa nikiweza kurun faili yangu hii itatengenezwa ya customer.txt kwenye folder yangu hii ya file hapa, kwa sababu ya hii path tulioiweka inatupeleka mpaka ndani ya hii folder yetu ya file hapa. Kwa hiyo itatengenezwa humo. Mfano, acha niweze kurun kabisa nikuoneshe. Tayari nimeweza kurun tayari faili yangu hii hapa naiona. ambayo ni customers.txt. Okay? So tunachokwenda kukifanya sasa hivi, ukiangalia hii file hata katika huku kompyuta tayari ipo, ukifungua kwa kupitia mfano Notepad ama kufungulia katika let's say notepad, unaona hapa ipo empty. Okay, ipo empty kwa sasa. Sasa wacha tuweze kwenda ku write string ambayo nitaweka jina tu la huyo customer, let's say Mohamed Hafidh, alafu tuone itakavyo display katika faili yetu. Je, ni kweli tuna uwezo kuandika ndani ya file? So kuweza kuandika ndani ya file, tumesema tunavuta ile variable yetu ambayo inakwenda ku reference ile file object ambayo ni hii customer underscore file. So customer underscore file dot, tunaweka ile method yetu ya kuwrite ambayo ndio itatuwezesha kuweza kuadd, kuandika kitu ndani ya ile faili yetu ambayo tumeitengeneza, ambayo inakuwa reference kwa kupitia hii variable ya customer underscore file. So humu ndani nitaweka string mimi, nitaweka double quotation ama single quotation. Tunafahamu jinsi ya kuweka string, so nitaandika mimi customer mwenyewe ni Mohamed Hafidh. Okay? Baada ya kuweza kufanya hivi tayari utakuwa umemaliza, na hapa nitakapo run hii programu yangu utaona hii Mohamed Hafidh itakwenda kuandikwa ndani ya ile faili yetu ambayo tumeitengeneza kwa kupitia variable hii ya customer underscore file. So acha tuweze kurun hapa. Tayari tumerun. Nikija katika ipo faili yangu hapa customer.txt, na nikija huku katika file explorer yangu kwenye kompyuta hii hapa. So sasa hivi nikifungua hiyo utaona kilichomo ndani yake. Open notepad. Okay, umeona Mohamed Hafidh. So tumeweza kuandika a string kuiweka ndani ya faili yetu ambayo tumeitengeneza tukiwa katika programu yetu. So tumehifadhi data yetu katika file na muda wote tuna uwezo wa kuja kuichukua na kuweza kuitumia katika programu yetu. Bado hatujafika katika kipengele hicho cha kuweza kuread data kutoka katika file kuja katika programu yetu, lakini muda sio mrefu video inayofuata tu hapo tutakuja kujifunza kitu hiko. So nadhani umeweza kuona hapa kile ambacho tumekifanya. Just kwanza unaanza kwa kutengeneza hiyo faili yako. Okay, unaifungua, unaiopen. Alafu baada ya hapo tena unatumia hizi method mbalimbali. Kuna hii ya write, tutakuja kuona na method nyingine ambazo zinapatikana katika object ambazo zinaenda kufanya operation mbalimbali katika hiyo faili yetu. So hapa tumeweza kuadd hii Mohamed Hafidh. Lakini pia unaweza kuweka variable humu ndani ya hizi parentheses. Kwa mfano ukasema let's say name ni sawasawa, halafu hii Mohamed Hafidh ukaichukua ukaiweka huku, maanake una declare variable kabisa na kuinitialize, halafu humu ndani just ukapitisha variable name tu. Kwa hiyo moja kwa moja itatambulikana ile value iliyohifadhiwa katika variable hiyo, na ndio ambayo itaenda kuwa added katika ile file ambayo tunafanya nayo kazi hapa. So ni simple tu kama hivi. Nadhani tumeweza kuelewana na kupata concept japo kidogo kuhusiana na namna gani ya kutumia hii method ya write kuweza kuandika kitu ndani ya file zetu na kukihifadhi huko. Lakini pia kabla ya kuweza kutamatisha video hii, kabla ya kuweza kufunga na kuja katika video ambayo inafuata kujifunza kitu kingine, tunatakiwa tuweze kufahamu tu pale ambapo program imemaliza kufanya kazi na file, itatakiwa ifunge hiyo file. Kufunga file ni kudisconnect program na file. Kwa baadhi ya system kuweza kufail kufunga output file inaweza kusababisha kupotea kwa data, na hii huweza kujitokeza kwa sababu faili iliyoandikwa data fulani kwanza kabisa huandikwa katika buffer. Yani zile data zako haziandikwi direct katika file yako, just kwanza zinaandikwa katika sehemu ambayo inaitwa buffer, ambayo ni sehemu ndogo ya kushikilia inayopatikana katika memory. Wakati ambapo ile buffer imekuwa full, basi system ndipo ambapo huanza kuandika zile content zilizomo katika buffer kwenda katika hiyo faili yako. Na tekniki hii huongeza ile system performance, kwa sababu kuandika data katika memory ni faster kuliko kuandika katika disk. Sasa hii process ya kuclose ile output file ina force zile data zote zilizokuwa hazijahifadhiwa bado, zilizopo bado katika buffer ziweze kuandikwa katika faili yetu. Kwa mfano buffer haikujaa kwa muda huo, sasa kuna content ambazo zipo bado katika buffer na wewe hukuweza kuclose file yako, basi inaweza ikapelekea data zile kuweza kupotea. Sasa katika Python unapotumia hii close method ambayo nitaiandika hapa kutoka katika zile method za object file zetu, Kama hii ambayo unaona hapa ya write imetoka huko huko, ipo na nyingine tunaiona sasa hivi hapa ambayo ni ya close. Method hii huweza ku close file. Kwa mfano, let's say nikuoneshe hapa. Kwa hiyo custom underscore file dot close inakuwa hivi. Baada ya kufanya kazi na faili yako, basi itakubidi uweze ku close hiyo file, ku disconnect faili yako na programu yako. Sasa statement hii inachokwenda kufanya, inaenda kuforce zile data zote ambazo bado zipo katika buffer ziweze kuseviwa katika file. Sasa endapo hii hutoiandika, maana yake zile data ambazo bado zipo katika buffer zina uwezekano wa kuto kuhifadhiwa katika file na kupotea. Kwa unatakiwa uwe makini sana unapomaliza kufanya kazi na faili yako, itakubidi uweze kuclose na kuendelea na mambo mengine. So nadhani umeweza kupata hiyo concept ya hii method ya dot close, jinsi ambavyo ina umuhimu. Kwa hiyo kama una maoni yoyote, kuna sehemu hujanielewa, utaniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Mimi na wewe tukutane wakati ujao katika video inayofuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Nadhani leo umeweza kujua jinsi gani ya kuandika data ama kuweka data zako katika faili yako kutoka katika programu yako. Simple tu kwa kuweza kutumia hii method ya write na kupitisha argument yako ndani ya zile parentheses za hii method yetu. So asante sana, tukutane wakati mwingine.